Leo ni Alhamisi tarehe ya 31 mwezi wa 3 mwaka 2022. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kutoka sura 32 aya 7 hadi ya 14, na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 5 aya 31 hadi ya 47. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayeshuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohane, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini nasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohane, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, katika Injili tunasoma kuwa Yesu anawaambia makutano, lakini ninyi hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mkristo ambaye anampenda Mungu anapenda maagizo ya Mungu, anatii maelekezo ya kanisa, anajitoa kwa shughuli za kimungu, anajikana na kuzitii sakramenti za kanisa. Ni Mkristo mwenye utii. Jiulize, je, unafanya hayo? Kama huyafanyi, basi huna upendo na Mungu. Ni vizuri kuyatii hayo ili Mungu akubariki kimwili na kiroho na uishi katika pendo lake. Fundisho la pili, kuishi maisha ya kujishusha na kumuinua Mungu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, Mungu anapendezwa na wanyenyekevu. Na katika Injili tunasoma jinsi Yesu akiwalaumu wale makutano kwa kupeana utukufu wao kwa wao. Wapendwa, katika maisha yetu utukufu ni Mungu pekee unaomfanya mtu apate yaliyo jema. Au unapofanya jema, unapobarikiwa, unapofaulu jambo fulani, Unapopata labda ndoa njema, unapopata kazi njema au mafanikio ya kiuchumi na kadhalika, usimtukuze mtu au kuitukuza nafsi yako mwenyewe, bali mtukuze Mungu pekee, kwani Mungu hagawi utukufu wa mwanadamu. Fundisho la tatu, kuliamini neno na kuliishi neno. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, Yesu anawaambia makutano, kwa maana mngalimwamini Musa, mngaliniamini na mimi. Sheria na amri za Mungu zilikuja kwa mkono wa Musa, na neema na ukombozi kwa mkono wa Yesu Kristo mwenyewe. Kama hutazishika kikamilifu amri za Mungu, basi hata kusema unamwamini Yesu ni uongo. Tunakumbushwa kuzishika amri za Mungu na kuamini Yesu na kazi zake, na kwa hivyo tutakuwa tunaishi neno la Mungu na kuwa wafuasi wazuri wa Yesu. Fundisho la nne, ukubali na utayari kwa shughuli za kimungu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, yanayotendeka sasa ndiyo aliyoyazungumzia Yesu. Anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe wampokea. Unaona sentensi hiyo? Unakuta Mkristo akipata habari za michango ya harusi au send off au sherehe za ukoo au birthday au sherehe za pongezi mbalimbali, atajitoa muda mwingi sana katika michango hiyo mikubwa, na hata atakuwa na mavazi mapya atavaa. Lakini akisikia mchango kanisani anaanza kuhoji kwanza, halafu anaweza hata kunung'unika na akatoa kwa shida kweli, na ahadi zisizoelekezwa au zisizo na mpangilio kwa namna moja nyingine, au zisizotekelezeka kwa namna moja nyingine. Ni wazi maagizo ya wanadamu wenzetu tunayapenda sana na kuyatii kuliko maagizo ya Mungu. Leo tunakumbushwa kutoka katika hivyo vifungo, na macho yetu yatiwe nuru, tutambue na kuyatii na kuyafurahia mambo ya kimungu kuliko ya wanadamu. Tuombe neema ya Mungu ya kushinda hila na upotoshaji wa adui shetani, ili tuishi kumpendeza Mungu, na katika kumpendeza Mungu tutabarikiwa kimwili na kiroho. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.